Kwa majina naitwa Alhaji Shakiru Yahaya Kyetema, jina maarufu DANGOTE wa mkoa wa Kagera. Kilichonituma nigombee nafasi hii ya mwenyekiti wa wilaya, nimekuwa na mambo mengi tu nayaona yanayonipita, lakini pia nikaona wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wakati ambao hawana ule utetezi wa kuweza kuwatetea, ambao hawana ule muunganisho wa kuweza kuwaunganisha. Msingi wategemee mabadiliko makubwa mno kwa kuanzia mtu wa chini, jinsi nilivyozungumza, yani kuanzia kwa muuza nyanya, kwa sababu hizi sera zote ninazijua. Yatakuwa mabadiliko makubwa sana. Nitahakikisha nimewazungukia wafanyabiashara wote, nitahakikisha nimewaunga mkono, nitahakikisha nimewapa ushauri mdogo na mkubwa, lakini vile vile yule nitakayekuwa ninaona kwamba nina uwezekano wa kumsaidia, nitatoka nimemsaidia mimi kama mimi, ili sasa niweze kutafuta wanamleba wote wao kama DANGOTE. Changamoto ya kwanza nitaanza na kujaribu kuishauri serikali, kwa sababu kitu tulicho nacho, bahati nzuri tuna Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, anataka afanye kazi na watu ambao hawana ubabashaji. Lakini jambo la pili, Mama Samia anataka watu waadilifu, lakini mimi pia ni mwadilifu. Kwa hiyo nitaendelea kuwashauri viongozi wenzangu, tufanyie watu uadilifu, tusiwasumbue, tusiwatese, tuwafanyie jinsi mama yetu Samia anavyotuelekeza, ili watu wote waweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, nao wawe Bwana DANGOTE.
Nashukuru sana, leo tumefanya mkutano mkubwa tu hapa wilaya ya Muleba. Tumempata mwenyekiti baada ya mwenyekiti aliyekuwepo kuhama katika eneo la kazi zake, amehamia Dar es Salaam. Baada ya kumpata mwenyekiti ambaye ameshinda kwa kura nyingi sana, ndugu yetu Shakiru Yahaya Kyetema ambaye sasa ndiye mwenyekiti wa wilaya ya Muleba. Tunategemea sana mwenyekiti aunganishe wafanyabiashara katika wilaya ya Muleba, lakini vile vile kwa kuwa yeye anakuwa kiongozi kwa maana ya mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, vile vile anakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Tunatarajia matokeo ya nafasi yake kama mwenyekiti kufanya kazi kubwa sana, hasa hizi changamoto ambazo zimeibuliwa na wafanyabiashara katika wilaya hii ya Muleba. Zimeibuka changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa za kisekta, ambapo nimewaelekeza sasa viongozi husika wa wilaya wazunguke kila maeneo, wakusanye changamoto hizi, zile ambazo ziko katika level ya halmashauri, wakae na watendaji wa serikali wa halmashauri kwa kushirikiana na viongozi ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambaye mkuu wa wilaya, mkurugenzi na Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri. Bahati nzuri sana makamu mwenyekiti wa halmashauri alikuwepo. Sasa hizo changamoto zote hizo zikusanywe zote ziweze kupata ufumbuzi. Lakini mimi niseme namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia yeye ndiye mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Taifa, ambapo leo katoa maelekezo kwa serikali kuna mambo ya kufanya. Kwa changamoto zingine ambazo zimeibuka hapa tayari sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatolea maelekezo, hasa alivyokuwa ana mkutano katika Baraza la Biashara Taifa leo ambao kwa ni mkutano wa 14, ambapo amesisitiza yale yote ambayo yanahusisha changamoto zote za wafanyabiashara ili ziweze sasa kutatulika. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunaungana kuhakikisha tunatengeneza mazingira rafiki ya kufanya biashara katika maeneo yetu.
Kwanza nipongeze jumuiya ya wafanyabiashara kwa uchaguzi walioufanya na kumpata mwenyekiti wa jumuiya yao. Lakini kama makamu mwenyekiti na diwani wa kata, nimewasikiliza na nimesikia kero za wafanyabiashara wenzangu ambao walio wengi ni wananchi wa wilaya ya Muleba, lile ambalo linawakera, na niwahakikishie yale ambayo yako ndani ya uwezo wa halmashauri ya wilaya ya Muleba ambayo wameyalalamikia na nimeyasikia na yako ndani ya uwezo wetu, waamini tunaenda kuyafanyia kazi na kuboresha mazingira ya wafanyabiashara. Kama halmashauri tunawategemea sana wafanyabiashara ambao wanaongozwa na jumuiya yao, kwa sababu sisi ni wakusanya mapato na bila wafanyabiashara huwezi kukusanya mapato. Tunaahidi kuwapa ushirikiano jumuiya na wafanyabiashara wote kuhakikisha Muleba inakuwa ni sehemu salama kwa ajili ya kukuza mitaji ya wafanyabiashara na kuwainua wafanyabiashara ya chini ili nao waende kwenye biashara kubwa, na mwisho wa siku halmashauri ipate kutoza ushuru mkubwa kutoka kwa wafanyabiashara, na mwisho wa siku tupeleke maendeleo kwa watu wetu. Wito wangu kama makamu mwenyekiti wa halmashauri ni kwamba lazima wafanyabiashara watambue sisi tunafanya maendeleo kupitia kodi zao wanazolipa, na wajue unapokwepa kulipa kodi, unapofanya udanganyifu kwenye kulipa kodi na mapato ya halmashauri, wewe ni adui wa maendeleo ya wilaya yetu, wewe ndio unayekwamisha maendeleo ya wilaya yetu. Niwaombe kabisa tuwe tayari, tuombe ushauri, na pale tunapotakiwa kulipa fedha ya serikali basi tuwe wa kwanza kulipa, kwa sababu ile fedha inarudi tena kufanya maendeleo katika maeneo ya kwetu.
Sisi kwa kweli kwenye biashara yetu ya mbao tuna changamoto kubwa. Sisi biashara yetu inakuwa kama bangi. Ukishashika kwenye ubao unazungukwa na mtendaji, watu wa halmashauri wameshafika, hata wanasheria anakuja kukuuliza kwa nini umevuna miti. Na miti unaenda kununua kwa mkulima. Mkulima unamwambia kuna kitu kinaitwa ushuru, mkulima hakuelewi. Kwa mfano, kuna wilaya yetu kama Muleba. Muleba ukivuna mti inabidi ulipie shilingi 1000. Wakati ukimwambia mkulima kuna bei ya kulipia mti haijui. Sasa hivi kuna changamoto, yani mbao kabisa zimeshuka bei, hazina bei. Ukienda kwa afisa maliasili, maliasili anasema sisi hiyo ni sheria imewekwa na halmashauri. Halmashauri wenyewe wanasema imeshapita. Kwa kweli inapelekea ili zao la mbao mtu akishavuna.